Gani mtazamaji wa Alute Online Media, ujambo? Ni siku nyingine tena tunakutana hapa katika chaneli yako pendwa. Usisahau kugusa kitufe cha rangi nyekundu cha subscribe hapo chini ya video yako ili kuweza kupata taarifa zetu.
Kibaki, naapa kwamba nitatenda kazi zangu za urais wa Jamhuri ya Kenya kwa uaminifu na kutimiza wajibu wa kazi hizo. Ewe Mwenyezi Mungu unisaidie.
Kibaki alizaliwa tarehe 15 mwezi Novemba mwaka 1931 katika kijiji cha Gutaini, kaunti ya Nyeri, na alikuwa ni kitinda mimba katika familia ya watoto nane. Kibaki alibatizwa Elmino Stanley na wamishonari wa Kiitaliano akiwa kijana, lakini amekuwa akitumia jina la Mwai Kibaki katika maisha yake. Historia kuhusu elimu. Mwai Kibaki alianza shule ya msingi ya Gutaini, kisha alijiunga na shule ya misionari ya Karima na baadaye alijiunga na shule ya upili ya Martha ambayo kwa sasa inajulikana kama Nyeri High School. Nyakati za likizo, Kibaki alikuwa manamba katika mabasi yaliyojulikana kama Othaya African Bus Union. Hayati Mwai Kibaki alijiunga na shule ya upili ya Mangu mwaka 1947 hadi mwaka 1950. Alifanya vizuri sana na kupata elimu ya juu na hivyo kumsababishia kujiunga na chuo kikuu cha Makerere nchini Uganda alikosomea historia na sayansi kuhusu siasa. Baada ya Kibaki kujiunga na chuo kikuu cha Uingereza kuhusu uchumi alikosomea usimamizi wa fedha za umma. Mnamo mwaka 1958 Kibaki alirejea katika chuo kikuu cha Makerere ambapo alikuwa naibu mhadhiri katika kitengo cha uchumi, wadhifa huo aliodumu nao mpaka mwaka 1961. Mwaka 1961 Kibaki alifunga pingu za maisha na Lucy Wathoni. Kazi aliyokuwa akiifanya Mwai Kibaki licha ya kuwa mbunge wa Othaya, Kibaki aliwahi kuwa naibu waziri wa fedha, mwenyekiti wa tume ya mipango, waziri wa biashara na viwanda, waziri wa fedha. Moi alipoingia madarakani baada ya kifo cha Jomo Kenyatta, Kibaki aliteuliwa kuwa makamu wa rais. Mwai Kibaki akiwa na mkewe Lucy Kibaki mwaka 1988, Kibaki alianza kuwa na mvutano na rais mstaafu Moi. Mwaka huu alivuliwa umakamu wa rais na kupelekwa katika wizara ya afya. Mwaka 1991 Kibaki alihama chama cha KANU na kuanzisha chama chake cha Democratic Party. Katika uchaguzi mkuu wa urais wa mwaka 1991 Kibaki alikuwa watatu. Mwaka 1997 aliibuka kuwa wa pili. Kibaki aliingia madarakani mwaka 2002 na kufaulu kumrithi hayati Dennis Arap Moi aliyekuwa madarakani kwa takribani miaka 24. Uchaguzi wa tarehe 28 Disemba mwaka 2007 ulimrejesha Kibaki katika kipindi cha pili cha urais. Uchaguzi huo ulipingwa na chama cha ODP na kusababisha kuundwa kwa serikali ya nusu mkate, na watazamaji wa kimataifa walisema matokeo hayo hayakuwakilisha matakwa ya Wakenya. Mpinzani mkuu Raila Odinga alikuwa mbele katika kuhesabu kura hadi kamati ya uchaguzi iliposimamisha hesabu. Baada ya kuendelea na matangazo, Kibaki alionekana kuwa mbele. Mungu ailaze roho ya marehemu Mwai Kibaki mahali pema peponi. Msimulizi wa makala hii ni Salim Alute, na pia usisahau kusubscribe channel yetu ya Alute Online Media, like na kucomment ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu.
I want to assure you all that I will do everything possible to ensure.